Naam, mpenzi mtazamaji, asante kwa kuzidi kusalia nasi katika kipindi hiki cha Talanta na Sanaa, na kama unavyozidi kuona niko naye Ahmed Said ambaye tunazidi kusemezana, tunazidi kulonga pamoja kuhusu maswala yanayohusu talanta au sanaa moja kwa moja, na leo tunadadavua kwa marefu na mapana kuhusu mihadarati, changamoto zake ni zipi, na sasa hivi tunaenda katika awamu ya tatu ili tuweze kufungasha virago vyetu na tuweze kuondoka, lakini nikukumbushe tu kuwa tuko maeneo ya Pride Inn na hapa unaweza kutupata kwa hisani ya Talanta Mwanza Media. Tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook, kote huko tunapatikana kama Talanta Mwanza Media. Mgeni wetu wa siku ya leo, kama ilivyo ada na kawaida, nitakukumbusha tena kuwa ni Ahmed Said ambaye ni mkereketo. Nataka sasa hivi aweze kutueleza tunafanya nini wakati tushajua tatizo linaanzia wapi, tatizo linasababishwa na nini, sasa tunafanya nini? Kwa sababu tusiwe tu aina ya watu ambao tunanyoshea kidole lawama, tunanyoshea kidole lawama na hatuji na suluhu. Je, serikali inafaa ifanye nini? Mwanafunzi anafaa afanye nini? Huyu mwananchi wa kawaida anafaa afanye nini? Yule mwalimu pale nje anafaa afanye nini? Mkufunzi anafaa afanye nini? Ili tuwe na jamii ambayo itakuwa na rutuba katika sehemu ya talanta na mihadarati isiwe sehemu ya madhara ya kuweza kuumiza talanta ambazo tuko nazo.
Asante sana Dennis, na nafikiri kwanza kabisa ningependa kusema kwamba tunafaa tuangalie mifumo, mfumo wa elimu, mfumo wa kukuza talanta uangaliwe, alafu kwanza pia tuangalie tunayemkuza ni yule msimamizi anayesimamia watu wa talanta ama ni yule mwenyewe anayetumbuiza.
Naam. Kweli.
Tunaelewa kwamba katika kila mtumbuizaji akosi mkufunzi wake, lakini je, pia ile hali ya wale wakufunzi pia ukiangalia mara nyingi huwa sio nzuri sana.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo nafikiri tunafaa tupunguze kitu kinaitwa kwa kilugha ya mkopo wanaita bureaucracy, yani kuangalia mambo mengi sana yaweze kuwekezwa katika yule mtu mwenyewe ambaye anakuza ile talanta yake.
Naam. Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia Kenya kwa mfano, Kenya nikiingilia katika soka, kumekuwa na watu wengi sana watajika, kina John Odhiambo, kina Suleiman Rashid, Mohamed Sharif yule wa hapa Tiwi, watu wengi sana, lakini mpaka leo majina yao hayapo tena, wala hatujui walipo wanafanya nini.
Naam. Naam.
Tuko pamoja?
Wanasema tunasubiri wafe alafu tuseme alikuwa malejendari.
Unanielewa?
Naam.
Kuna wanamziki wengi sana ambao ni wanamziki tajika ambao mpaka leo hawajulikani mahali walipo wanafanya kitu gani, kwa sababu waliwika kidogo na alafu baadaye wakafanya nini?
Naam.
Wakapotea.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri tunafaa tuangalie mifumo ya elimu, tusiwalazimishe sana wanafunzi ama watoto kusomea vitu ambavyo mbeleni havitawasaidia.
Ni kweli.
Tuko pamoja?
Naam.
Nitasema hivi kwa sababu gani? Nimesoma shule mimi ambayo kulikuwa na kijana mmoja mpaka yule, kuna ili somo la tarakilishi kompyuta, ambaye mpaka yule mwalimu aliyekuwa amewekwa ambaye ni wa kompyuta wa hilo somo alikuwa akikwama, anamtoa huyo kijana ambaye anasinzia kwa chemist aje amsaidie kurekebisha ile tarakilishi.
Naam. Naam.
Unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo kijana kama huyo angejulikana mapema, mzazi wake angemjua na aekeze pale. Kwa sababu leo tunawacha wazazi kuwa maskini, wamelipa pesa nyingi kwenye shule ya msingi, shule ya upili, mtoto anakuja anapata D+, anaambiwa huyo hana future, hakuna mahali anaweza kwenda.
Naam. Ana future.
Mzazi angejua ile pesa amewekeza pale, angemwekea kwa kile kitu ambacho ni tajiriba yake kamili.
Naam.
Tuko pamoja? Kwa hiyo tuangalie jinsi ambavyo tutaweza kupunguza utumizi mbaya wa rasilimali za wazazi na rasilimali za serikali.
Yes. Naam.
La pili, mashirika ambayo yamejitokeza na yamekuwepo tangu zamani, nitasema hii andala bila uoga na bila kufumba macho, ya kwamba wakubali ya kwamba Hata sisi ambao tuna matatizo ya mihadarati, akili zetu zinafanya kazi, na pia sisi pia tunaweza kuwa washikadau, kwa sababu kitu ambacho nimeweza kukiona Andala, ambacho ni jambo la kusikitisha, watu tu wanataka wewe uwe pale kila siku, miaka nenda miaka rudi, oh, mimi mteja napata nafuu, miaka nenda miaka rudi.
Naam. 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 Naam, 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 naam. Naam. Mhm. Naam.
Lazima kama juzi na jana nilikuwa teja napata nafuu, kesho mimi pia niondoke pale niwe mkurugenzi.
Pengine Ahmed Said, niweze kukuuliza kitu kwa sababu najua lazima tuweke kila jambo paruanja tunapozungumza. Unahisi kuwa tukitumia semi hizo ambazo umeweza kuzitumia tu moja kwa moja, kuwa baadhi ya mashirika yamekataa kukubali kuwa hata wale waliokuwa wakitumia mihadarati kuna kipindi fulani wanabadilika na wao pia wanahitaji nafasi fulani katika nyadhifa ambazo ziko katika mashirika yale. Ukiangalia kwa mtazamo wako, unahisi kuwa pengine kuna baadhi ya mashirika ambayo yapo ili kuwatumia wale ambao wametumia mihadarati kama kwa njia moja au nyingine kujinufaisha wao wenyewe, kwa mtazamo wako?
Hilo ni swala tata Andala, na nitasema kwa lugha ya bila kuogopa ni kwamba wako watu ambao udhaifu wa wenzao ndio kitega uchumi chao.
Naam. Naam.
Hiyo nataka tu uelewe kwa moja kwa moja.
Yes.
Nitakupa mfano Andala, kwa wacha tu nikupe kwa mfano wanasiasa.
Mhm.
Huwezi pata mwanasiasa ameenda Karen kuweka rali pale, kwa sababu hakuna mtu atampata.
Naam. Naam.
Hawezi mpata mwanasiasa ameenda Runda kuweka ama Gigiri kule Nairobi, ama Nyali kule, Nyali safi. Kuna Nyali ile na kuna ile Nyali safi, kwa sababu hakuna mtu utampata.
Naam, naam. Ile safi ya.
Lakini ukienda ukiweka rali Kibera, ukiweka rali Embakasi, ukiweka rali mahali pengine, watu watajaa, kwa sababu wengi pale ni nini? Ni maidla. Wengi hawana kazi, unanielewa?
Mhm. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo napenda kusema ya kwamba watu wanafaa wakubali na kwamba wakati tunapobadilika akili zetu pia nazo zinakuwa kazi, zinafanya kazi na tunazidi pia kuwa wabunifu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kitu tunaomba ni ushirikiano.
Yes.
Kweli mimi nimekuwa mgonjwa kiasi cha muda fulani, nishapata nafuu, wacha mi pia niwe mshikadau. Kwa maana hiyo tutarahisisha ile kazi, kwa sababu mimi naelewa zaidi yule mwenzangu kuliko wewe, manake yako wewe ni kazi, mimi yangu ni experience, nimepitia pale, najua kona zote ambazo ziko.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa vizuri sana ya kwamba mashirika ya na hiyo ndio njia moja ya kusema umefanya kazi vizuri, kwa sababu si mwalimu umfundisha mwanafunzi, mwanafunzi akawa pilot, si ndio?
Ni kweli.
Na we bado umebakia pale pale kuwa mwalimu. Kuna inaumiza mtu hiyo?
Ni kweli.
Hakuna. Kuna wanafunzi mwalimu anafunza mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa daktari, yule yule mwanafunzi anakuja kumtibu huyu mwalimu.
Naam.
Tuko pamoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri mashirika yanafaa yafunguke macho, yaelewe ya kwamba sasa kweli tunakuja kwenye mashirika yenu kama waathiriwa, lakini endapo tunapozidi kupata nafuu, basi pia akili zetu zinazidi kupata nafuu.
Ni kweli.
Kwa hiyo zile nyadhifa ambazo ziko pale, ukiambiwa hii ni ya Andala, mpelekee Andala, usipelekee bibi yako nyumbani.
Naam.
Ukiambiwa hii ni ya mtu fulani, mpelekee, usipelekee familia yako.
Naam.
Kwa hiyo tunajaribu kusema ya kwamba pili, mashirika yaelewe kitu kama hicho, hususan mashirika yaweza kuwa aidha ni ya kijamii ama yasiyokuwa ya kijamii. La tatu, tukizungumzia sasa mambo ya ukuzaji wa talanta,
Naam. Naam.
inafaa ifahamike ya kwamba talanta, watu miaka, umri uzeeka, lakini talanta ya mtu haizeeki.
Naam.
Kwa hiyo kuna watu ambao kama tutawagundua leo ni wasanii, ni waimbaji, tuwatafute vipi tutakuza uimbaji wao. Kuna madada zangu ambao wameathirika na mihadarati ambao wao ni wasusi wazuri, wanaweza kufanya kazi kwa mikono yao. Je, tutakuza vipi vile vipaji vyao ili na wao waweze kujipatia kipato wenyewe?
Naam.
Kuna ndugu zangu ambao ni vijana wadogo, wengi siku hizi wanaimba, wanatufanyia mashairi wakati wageni wamekuja, lakini Kwa nini tungoje wakati wageni wamekuja, unataka kuonyesha wageni unafanya kazi, lakini wakati yule mtu yuko pale pale haumsaidii na lolote.
Naam, naam.
Na kwa hali hii nitasema nimeona kama Samba Sports Youth Agenda wakichezesha ile mipira ya watoto wadogo ya miaka 12 in the name of prevention.
Naam. Naam, naam.
Unanielewa? Kuna mashirika mengine ambayo nimeyaona yanajaribu kuenuka ili watu waweze kujifanya nini, kujikuza wenyewe. Kwa mfano ukienda kama leo pale Kombani pale ambapo ndugu zangu wanakunywa ile dawa aina ya methadone, ukienda ukikaa na wao, ukiwasikiza watu historia yao kule walikotoka, yale mambo waliokuwa wakifanya, utajua hapa kuna neno kidogo tu ambalo linafaa litiliwe mkazo na watu wafanye nini.
Naam. Naam.
Juzi tumezunguka, mtu anajiita injinia maeneo ya Ng'ombeni, mtu anasema mimi ni injinia, mwingine anakwambia mimi kazi yangu huwa napewa tenda na nawapa hawa wenzangu kazi. Kwa hiyo tusiangalie tu shida moja ya mihadarati, tuangalie pale nyuma ya ile akili ya mihadarati imebeba nini, na nafikiri hapo tutakuwa tunaenda sambamba.
Naam. Kweli. Yes. Natumai mpenzi mtazamaji unaweza kuyashikilia vizuri haya maneno kwa sababu tunazidi kuzungumzia masuala haya. Wakati ambapo mwelekezo wangu ananiambia kuwa tufungashe fungashe virago, nataka nimuombe dakika angalau 2-3 uweze kuzungumzia swala zima. Tunaenda tuingie katika serikali kidogo. Kipindi hiki ambacho tunatazamia bajeti iweze kusoma kwa sababu mwezi wa 6 ndio unaingia, na kumekuwa na zile wanaziita excuse nyingi ambazo zimeleta sintofahamu, watu wakisema kuwa serikali ya sasa hivi inatumia bajeti ya serikali iliyopita, ndio maana hali ya maisha iko ngumu kiasi hiki. Je, nataka uanze ujibu maswali mawili tu kwa kifupi. Je, unahisi kuwa bajeti itakayosomwa italeta matumaini na bajeti hiyo itakuwa na mchango gani katika talanta ambazo tuko nazo katika ukuzaji wa talanta, nikizungumzia moja kwa moja ofisi ya Bwana Ababu Namwamba? Yes.
Naam, nafikiri tukizungumzia masuala ya serikali na bajeti, serikali iliyopo sasa hii nafikiri imeweza kusema kwamba iliingia ikapata hazina mwanzo pale ilikuwa haipo, imechangamkiwa na wajanja.
Naam. Naam, naam.
Hiyo ni swala la kwanza.
Yes.
Kwa hiyo tunatarajia pengine hii bajeti ambayo itasomwa, manake ndio financial year ya mwaka jana inaisha sasa hivi,
Naam.
inaweza watu wakaweka matarajio mengi alafu baadaye tukavunjika moyo.
Naam.
Kwa hiyo wacha tuiache isomwe. Tunatumai katika ile wizara ya Ababu Namwamba itaweza kupewa rasilimali zinazotakikana, lakini mbali na zile rasilimali, ikiwa mfumo wetu bado ni huu huu ambao tuko nao, basi rasilimali zitawekwa pale na mwisho wa picha bado tutabakia na watu na kitu kikubwa atakuwa wakituambia nilikuwa mchezaji mzuri, nilikuwa mwigizaji mzuri, nilikuwa mtu mwimbaji mzuri, lakini hakuna kitu ambacho kinamsaidia na hiyo nilikuwa yake.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiri tunafaa tuangalie swala la mfumo. Kitu ambacho naweza kusema zaidi ni kwamba tufurahi kwamba pia kaunti zetu katika ugatuzi kunayo ofisi kama hiyo ya kuzungumzia mambo ya talanta.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa itatushinda katika serikali kuu, hapa ambapo ni kwetu, lazima tuzungumze na hii wizara, tuangalie ina rasilimali kiasi gani, tunaweza omba rasilimali kwengine wapi ambako sio mashirika ya kiserikali yaweze kusaidia kile kikapu cha serikali.
Naam. Naam, naam, naam. Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, basi tumeweza kudadavuliwa maswala mengi zaidi kuhusiana na talanta, na mgeni wetu nitakuwa namleta tena hapa studioni siku nyingine ambayo nitakuahidi ili tuweze kusemezana kwa marefu na mapana. Tuje tuzungumzie tu na kudokeza, mpenzi mtazamaji, tuzungumzie, je, anahisi ni sawa kuchaguliwa kwa wasanii kama kina Ziad na kina nani licha ya kuwa ni talanta katika wizara ile ambayo ilichaguliwa na Bwana Ababu Namwamba? Je, atupatie mtazamo wake kuhusu viongozi mbalimbali ambao wapo katika idara za talanta hapa nchini Kenya. Lakini hayo ni kwa muda mwingine ambao tutakuwa tunamuita. Kwa sasa hivi naomba uweze kumpatia mtazamaji kauli yako ya mwisho kwa dakika moja.
Naam.
Naam, asante sana Ndala. Kwanza nataka kuishukuru Talanta Mwanza Media kwa kuweza kunialika hapa, na pili kuzungumzia masuala ambayo ni ya ukweli. La msingi ni kwamba sisi kama watumizi ama wategemezi wa mihadarati tuna tajriba nyingi sana endapo tutapewa nafasi. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaweze kutuamini na rasilimali na nafasi ili tuweze kuonyesha zile tajriba ambazo tuko nazo, na pia mifumo yetu ya serikali iweze kutuhusisha katika mazungumzo yoyote ambayo yanahusiana na watu ambao wanatumia dawa tegemezi ama wako katika njia ya kupata nafuu. Asante.
Okay, shukran sana, asante sana kwa kuweza kufika studioni na kuweza kusemezana nasi.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, niseme swadakta na shukran sana kwa kuweza kuwa mwaminifu na kuhakikisha kuwa hapo ulipo ni nyumbani, ni kazini, ni wapi unakaa kitako ili uweze kutusikiliza. Nataka niweze kubonyeza kitufe niweze kukwambia tosha, lakini kwa maneno haya ambayo nataka nikwambie, katika mdahalo ambao tumeweza kuzungumza, tumegundua kitu kimoja: sisi tunaweza kujenga, sisi tunaweza kuharibu, sisi tunaweza kuleta mabadiliko, sisi tunaweza kuijenga kesho yenye bora katika upande wa talanta, na sisi tunaweza kuboresha miundo msingi na miundo mbinu ambayo ipo kwa wale ambao wameathirika na dawa za kulevya. Lakini tatizo lililopo ni kuwa wewe mtazamaji, mimi pamoja na wengine wengi wamekataa kujiweka katika kundi la sisi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kwa pamoja ndani ya Talanta Mwanza Media tunakubali kuwa sisi ili tuwe sisi tutakaojenga sisi yenye ubora. Mie nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Hapa ni Pride Inn na hii ni Talanta Mwanza Media. Shukrani.